Machampioni wa NBCPremierLeague msimu uliopita, mabingwa watetezi wa NBCPremierLeague msimu uliopita na si wengine Dar es Salaam Young Africans hii leo walishuka dimbani kumenyana dhidi ya KMC katika mchezo wa kwanza wa NBCPremierLeague katika msimu wa mwaka 2023-2024. Na katika mechi hiyo bwana, Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi mnono, mshindi wa mabao 5-0, mabao ya Dickson Job, Stephane Aziz Ki, Pacome, Hafizi Konkoni pamoja na Mudathir Yahya ametosha kabisa kuzamisha jahazi hilo la KMC katika mechi hiyo ya pili ya NBCPremierLeague. KMC ni mechi yao ya pili, lakini Dar es Salaam Young Africans ni mechi yao ya kwanza. Katika mchezo huo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wametoa performance nzuri sana. Ukiangalia katika kikosi ambacho kimeanza, kulikuwa kunaonekana kwamba Pacome Zouzoua na Aziz Ki watasema wote watakuwa wanaweza watacheza wachezaji wote ambao ni namba 10 wawili, lakini ikaonekana katika karatasi ni kwamba Pacome akawa anaonekana kama ni wingi, lakini katika mchezo Pacome alikuwa akicheza kama walikuwa wanacheza kama namba 10 wawili, ambaye nyuma mshambuliaji alikuwa Aziz Ki, lakini Pacome alikuwa akisogea katikati ya beki wa katikati na beki wa upande wa kushoto katika upande wa KMC. Na mwisho wa siku performance nzuri sana, umepiga mwingi sana na umekuwa na performance bora sana. Ukiangalia Gamondi ameongeza kitu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliopita chini ya kocha Nabi, Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanacheza mpira mzuri sana, lakini chini ya kocha Gamondi mpira mzuri sana, lakini pia ukiangalia pressing kubwa sana Dar es Salaam Young Africans wameifanya, ambapo pressing hiyo imefanikisha kupata bao moja, bao ambalo limefungwa na Mudathir Yahya, ilikuwa ni pressing, lakini pia walifanya tena pressing, lakini Mudathir akakosa bao lingine la wazi kabisa, akampa mpira kipa. Kwa hiyo inaonekana kwamba Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha huyu Miguel Gamondi wamekuwa na performance nzuri sana, speed imeongezeka, wamekuwa wakifanya pressing kubwa sana. Ukiangalia wachezaji wamekuwa wakimwagika sana jasho, wakikimbia sana uwanjani. Ukiangalia Aziz Ki sasa hivi anacheza sana mpira na kaba pia. Kwa hiyo ni kwamba Miguel Gamondi amekwenda kuongeza kitu kizuri sana katika upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitakuwa kikitokea katika kadri siku zinavyozidi kwenda, kama hawa wachezaji wa Yanga watakuwa na performance hii bora zaidi ambayo itafanikisha. Kama watakuwa na performance hii, kiuhalisia ni kwamba Dar es Salaam Young Africans katika michezo hata ya kimataifa itakuwa inawasaidia sana kutokana na high pressing ambayo walikuwa wakifanya sana, na wachezaji wamekuwa wakijituma zaidi kuliko msimu uliopita. Japokuwa walikuwa wanapata matokeo msimu uliopita, lakini walikuwa hawafanyi pressing kubwa sana kama kipindi hiki cha kocha huyu mpya Miguel Gamondi. Kwa hiyo Gamondi ni kwamba amekwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika upande wa pressing, wachezaji wanakuwa wamefanya pressing kubwa sana, wajituma, na mwisho wa siku wamekuwa wakipata matokeo, wamekuwa wakicheza kandanda safi sana. Kwa hiyo tumpongeze kocha Gamondi kwa hicho ambacho amekifanya. Kwa hiyo tuendelee kusubiri nini ambacho Dar es Salaam Young Africans wataendelea kutuonyesha siku hadi siku mpaka mwisho wa msimu, tuone nini watakachokivuna. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na matokeo hayo ambayo Dar es Salaam Young Africans wamepata dhidi ya KMC kwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu, Instagram na Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asante sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax TZ kwa update zaidi.